Mtazamaji na msikilizaji, na tuko hapa katika eneo la jengo la NSSF tukiwa katika ni siku hii ya leo, siku nzuri sana ya pekee, siku ambayo ni ya Imba kwa Akili ambayo ni ya mwaka 2021. Niko na rafiki yangu, nitaenda kuongea naye mambo machache na kumuuliza maswali pia, ataweza kunijuza na kuniambia na alichofurahia sana katika siku ya leo. Rafiki yangu, habari yako?
Salama za kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Ngutunyi.
Ayubu Ngutunyi. Ayubu Ngutunyi, nini maana ya Imba kwa Akili?
Imba kwa akili kwa maana nyingi, ina maana nyingi, lakini imba kwa akili mimi naposikia kitu imba kwa akili inamaanisha kwamba ni kuimba kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, lakini kwa ujuzi, kwa ubora, lakini pia kwa quality ya hali ya juu.
Yes, na nashukuru kwa sababu umeweza kufika pia katika siku ya leo. Najua kuna vitu vingi ambavyo umeweza kujifunza na ambavyo umeweza kuviona. Ni kitu gani ambacho unakifurahia katika siku ya leo katika Imba kwa Akili?
Mimi nimefurahia kwanza ya leo, siku ya leo imetukutanisha na waimbaji wengi kutoka Zambia, kutoka Uganda, kutoka Kenya na Tanzania hapa na wengine tofauti kutoka nchi mbalimbali. Hivyo nimefurahia sana hasa rafiki zangu wa Zambia kwa wimbo wao wanaitwa Divine Trumpet. Wamenifurahisha sana na wengine wengi waimbaji wengi walioimba wamenifurahisha sana. Kwa hiyo mimi nimeona kwa leo ni kitu tofauti sana, tofauti na zilizopita, lakini leo tumepata fursa ya kukutana na marafiki na hii kitu nafikiri ni nzuri sana.
Ndugu msikilizaji, hayo ni maneno ya Ayubu Ngutunyi. Ayubu Ngutunyi ni mwimbaji mzuri sana hapa Tanzania, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na nafurahia sana anavyoimba, anavyomtumikia Mungu kwa kutumia nguvu zake, kwa akili zake ili Injili iweze kusonga. Asante sana Ayubu Ngutunyi, na Mungu azidi kukubariki na endelea kubarikiwa katika siku ya leo. Mimi hapa wenu Anita John Binagi.